First of all, nani Kendi inaanzanga, as I said, my spouse ilianza inaanzanga as myelodysplastic syndrome, MDS. When MDS is not treated, inakuwa inaenda to leukemia. If MDS is not treated, that's why if he had gone to leukemia, if we had not caught this thing within like 3 months or whatever that time, angepatiwa transplant. That's why you cannot, an adult huwezi patia transplant ikiwa leukemia because you can't. Lakini we were able to get transplant because ilikuwa MDS. Haikuwa na test nyingi zilifanywa sijui nini. Unajua mimi sijui hizi vitu bla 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 bla. Nyinyi watu mnajuanga hizi vitu za nini? Leukemia hakuna. 5 years huwezi kaa na leukemia. No, hakuna maneno ya kukaa strong bwana. Hii kitu ni your bone marrow. It's your bone marrow. It produces your white count, your red blood cells, your platelets, your everything. It affected. Huwezi survive 5 years without treatment. Nah.
Hebu tuendelee.
5 years ni ukikuwa unapewa chemotherapy.
Okay, hebu tuendelee ndio tutaelewa zaidi.
Kuwa serious juu ana bleed ndani ya kichwa
Network yao ilikuwa down kidogo.
na akona clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio nilisema aingie ICU, na akaingia ICU. Nikaamsha msichana, nikawarm maji, nikapeleka upstairs, nikamwekea maji
Hiyo wait.
hapo, nikateremka down
Jamani, hata hamjatapa hata nini.
aingie ICU, na akaingia ICU.
Oh, kuna mtu amesema Muthangari Finest amesema yake ilikuwa multiple myeloma. Okay, then that makes sense.
3 ya usiku na hivyo tukamkaisha, tukaambiwa tuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalia hapo nje. Hii siku ingine tukakuja asubuhi, tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia.
Umesikia?
Mean MP hiyo acute mylon leukemia ama my something.
Eh, amesema MP, kwani hapa usikii?
No, si, amesema nini? Alikuwa na myelodysplastic syndrome.
Acute myeloid anemia, leukemia.
Amesema acute si unasikia ako na blood clot kwa kichwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Singojangi ati panda hata pikipiki.
Imagine anaambia Boch usilale, wewe kuwa macho in case aitane. Meaning wewe already unajua ataitana because hujamwacha kwa condition poa, right? Wa?
Nikaamsha msichana, nikawarm maji, nikapeleka upstairs, nikamwekea maji hapo, nikateremka downstairs, nikaamsha msichana wake wa kazi.
Hiyo maji anawarm ni ya nini?
Yako, unanga damu, unajua your bone marrow ndio ina producing like your clotting faster, your bone marrow na platelets ndio zinasaidianga kwa clotting. Kwa hivyo damu yako inakuanga kama maji mto. So unajua platelets aunanga, ndio nakwambia unakuanga uko white, hauna damu, hauna anything. Kwa hivyo bleeding ukikuwa hivi, hata ukifanya hivi una bleed, damu yote inatoka, unakufa. Hauna like you can, kama vile una nosebleed vile nani TV unasema uko na clotting factor hiyo fibrinogen sijui nini clotting factor zako unaweza fanya hivi uclot ndio uache. Ukiwa na hii kitu haunanga anything, yani unafanya kichwa una bleed kwa ubongo, una bleed, unakufa. That what kills people, you bleed to death.
It's so painful.
Let's continue, guys. Jamani, alafu as we continue, kindly guys, tap tap tafadhali, mtap screen.
Neighbor sasa na security wakakuja, huyo neighbor wake akamchukua akampeleka AAR. Mimi 6 nikaamshwa na msichana juu napatianga msichana wangu simu, kaniambia juu wakati sasa Betty alifikishwa AAR hangechukuliwa kwa sababu hana pesa ya kuingia.
Oh no.
Na Tash bwana yake akapigia Jane Muthoni, akampigia akamwambia Betty amepelekwa hospitali na neighbor na sishiki Shiro. So naye Jane Muthoni akakimbia kwa hospitali AAR, akakaa hapo, akaanza akajaribu kunipigia, msichana wangu akachukua simu, nikaamushwa, nikamwambia wacha nilipe hospitali. Nakumbuka nilipa 260,000 kwa sababu hao marafiki walikuwa wametoa kitu 1 million and 300,000 wakiwa watu 30. Kama Kigoma alikuwa anatupatia 50K, then 20K.
So walikuwa wamechanga before ama?
Ni kama waliambiwa wakagather saa hizo kwa ma WhatsApp wakachanga haraka haraka.
Hapana.
Okay.
Unaona walikuwa wamechanga before, so kila mtu alikuwa ametoa, walikuwa wamechanga their friends. Walikuwa wamechanga before 30 people 1.3.
No.
Walikuwa wamechanga before za nini?
Walichanga hiyo siku Tasha akiwapigia simu ama?
I think so unasikia
Mi nimeelewa walichanga hiyo siku splash.
in
Ama
Hebu Splash atuambie naye network yake ni ya Karumaini.
These 2 weeks amekuwa in and off, alikuwa anaenda namuona. Eh? Nasema uniski, nasema in 2 weeks nini 2 weeks amekuwa nini in and off kwa hospitali, so marafiki zake walikuwa wamechanganga like 30 friends of her, so walikuwa wamechanga 1.3.
So hii story kuna part tumemiss, kuna part hatujapata.
Si ni hiyo tu yenye Shiro na nini, lakini kuna mwenye alisema ilikuwa ni akina nani, ilisemwa hiyo siku sasa venye alikufa ilikuwa juzi, ndo alisema walikuwa 30 na wakachanga, kuna pesa ilikuwa before.
sema ni za chama. Wengine wanasema walichanga before wanakwanga na chama.
Hebu tuendelee.
Na mwingine anasema no, walichanga akitoka AAR Kiambu.
Yeah. Hebu tuendelee juu.
Akitoka AAR alikuwa anaenda nini, alikuwa anaenda KNH, oko amechanga, that's why
Hapa tumefika kwa hii video, sikiza niwaambie Splash, hapa tumefika kwa hii video ndio amefika hiyo asubuhi, huyo usiku asubuhi amefika AAR na hawezi tibiwa juu hakuna deposit.
ndio ule mwingine akatoa pesa huko.
Unaget, hakuna pesa. Ndio, yes, ndio
Yeah, endelea.
Pia Shiro akatoa 200K ya
akatoa and 60, yeah,
Yes,
kumwadmit.
ya kumwadmit.
yes, kwa ile pesa.
Yes. Kwa hivyo hiyo pesa ilikuwa, hebu tuendelee.
Endelea tu video. Yes, pesa ilikuwa.
Juu Betty alikuwa ameniambia, "Wewe
Okay.
Hebu.
usiache tu, nimepigana vita ya kutosha kwa social media, nimetusua ya kutosha. Kama tu unaweza ruhusu tu nisiingie social media, kama tu hata watu wanajua, wakikuja kwa rumu ya Betty nilikuwa hivi karibu nifight na mtu, usimpige picha, usijaribu kumpiga picha, kwa sababu alikuwa anataka ajiheshimu mpaka wakati wake wa mwisho, na alikuwa ananiambia usiwache
Yani that's why hawakuambia Kanyari. I now get it. Lakini kuna mtu aliambia Kanyari tulikupigia simu mara mbili hukuwaishika. Huo Nyaguri sijui. Ehe.
Yes, watu walikuwa wanasema, lakini it is good wakuambia Kanyari juu angekuwa amekuja hapa TikTok tuliambiwa before na hakuwa anataka hiyo. But yeah, okay, I continue.
Lakini amesema, hebu nikuulize, yani hapa amesema alikuwa ana bleed kwa mapua, kwa kichwa, sijui nini.
Kuwa ashakimbia akiexplain ndo atoke kwa nyumba, alikuwa alishuka downstairs mbio akibleed, she was bleeding.
Akaenda akahuta akahuta mpaka majirani wakakuja.
Ndio wakaenda wakahoot kwa gari mpaka majirani wakaamka because she couldn't
Ndio
Ukishaanza, I'm sorry,
drive.
akapelekwa AAR.
but yeah, I'm sorry, like hapo ungetoboa bwana, kwa sababu hata wange na siku kunini kukat, tutaendelea na nini hivi medically, hata ungechanga billion ukishaanza kama una clotting factor, kama blood yako haiclot, You lack clotting factors because your bone marrow is not producing the clotting factors. Hauna hata ukipewa damu ingine, platelet, by the way, platelet zinakuanga unazipewa hivi, kesho hauna. That's all was happening to my loved one. Una transfusiwa platelets saa hii zinapanda, kesho pu aziko. Na kama una hata, first of all, ukibleed kichwa hakuna daktari atakupeleka theater kama you're not clotting, because you die in surgery. Akikukata hivi, you're gonna die. That is gone. I'm sorry, it was just,
Let's continue, yeah.
yeah.
Na wakati tulilipa 260, nikafika hapo 6 nikakuta wamechukuliwa, wameingia. Na hapo ndipo niliona Betty hayuko sawa, kwa sababu alikuwa anarudia kitu moja, "I want blood, nataka damu, A positive, A positive." Hivyo ndivyo alikuwa anarudia. Nikaona huyu Betty si mwenye aliacha usiku na ni mgonjwa sana. So tukaharakisha AR, tukalipa, tukaita Kiromo, tukaita Ben, tukaita Royce, tukaita watu wetu wote wenye tulikuwanga na wao kwa hiyo group, wenye tulikuwa nao kwa hiyo group, wakakuja wote. Walikuja kitu watu 15 na tukaita familia. Wakati tuliita familia kitu saa 4 ya mchana, Betty akagongwa na stroke,
Oh God, aligongwa the same same day. Alienda kuadmitiwa. Meget.
ikamgonga hii side. Na wakati nilienda
Kiki, ati hebu rudia tena, imenimisa kwa network yangu imeruka ati
After aliadmitiwa nini? After aliadmitiwa AR hiyo hiyo siku saa 4 mchana ndo aligongwa na stroke. Akagongwa side moja.
body went into shock.
Yeah.
Yet, alishtuka, hakuamini. Inaonekana walipata diagnosis late, si ndio? Hawakukuwa wanajua
Eh, huyu ataeleza because anasema it's like she has lived with it over 5 years, lakini yani yes, acha tuendelee, mtasikia tu.
Na hakuwa anajua. Oh no.
inageuka iko hapa. Nikaambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ugonjwa wake already.
Hi, morning.
Morning.
Sisi ndio tulikesha.
And look, I'm sorry.
Mekesha na ujani mute.
I'm sorry. No, I'm sorry. If she had lived with this condition for 5 years, I hope, mimi naomba hakuwa ni wale watu mnakuanga mnapatwa na kitu mnasema Mungu atawaponya, mnaanza kuomba, kwa sababu 5 years. Mimi I remember wakati hii kitu ilikuwa MDS, tuliambiwa 6 months. Hii kitu uishi 5 years, 6 months kama hujapewa treatment. Ukipewa treatment, ukianza kupewa chemotherapy, maybe 5 years. I'm just telling you. Kwa hivyo mimi I hope si wale watu wanakuanga wanaambiwa vitu wako nazo, wanaanza kuomba wakiombea Mungu.
I doubt, Meru Pretty, in this case, I think this is a misdiagnosis from the doctors.
No, no,
Maybe they didn't catch it.
no, huwezi live na hii kitu for 5 years.
Hebu tuendelee, mtaelewa kwa nini imefika.
Ndio nakwambia sidhani.
Wacha nikuambie Kiki, it's not about understanding. Also, this medical aspect of this is not what people are saying, not what Shiro GP is saying, but also what medically can happen. You cannot live with this thing for 5 years without treatment. Hakuwa anajua.
Oh, okay.
Yeah, hakuwa anajua, yes.
No, no, she never knew.
Yeah, she never knew.
I think he thinks was just
I think maybe when the doctors walimuona ana bleed, ndio they decided to rule out if it's leukemia, something to do with.
No, hawawezi rule bila test pia, lazima alipimwa kwanza.
Yes, ndio nasema I think venye walimuona ameingia hospitali bleeding profusely, ndio wakadecide watest.
Candy, thank you, Candy. Leukemia is among the deadliest cancer. 5 years without treatment, UK. Exactly. First of all, Nani Candy inaanzanga, as I said, my spouse ilianza inaanzanga as myelodysplastic syndrome, MDS.
When MDS is not treated, inakuwa inaenda to leukemia. If MDS is not treated, that's why if he had gone to leukemia, if we had not caught this thing within like 3 months or whatever that time, angepatiwa transplant. That's why you cannot, an adult huwezi patia transplant ikiwa leukemia because you can't. Lakini we were able to get transplant because ilikuwa MDS. Haikuwa na test nyingi zilifanywa sijui nini. Unajua mimi sijui hizi vitu bla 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 bla. Nyinyi watu mnajuanga hizi vitu za nini? Leukemia hakuna. 5 years huwezi kaa na leukemia. No, hakuna maneno ya kukaa strong bwana. Hii kitu ni your bone marrow. It's your bone marrow. It produces your white count, your red blood cells, your platelets, your everything. It affected. Huwezi survive 5 years without treatment. Nah.
Hebu tuendelee.
5 years ni ukikuwa unapewa chemotherapy.
Okay, hebu tuendelee ndio tutaelewa zaidi.
Kuwa serious juu ana bleed ndani ya kichwa
Network yao ilikuwa down kidogo.
na akona clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio tulisema aingie ICU, na akaingia ICU. Nikaamsha msichana, nikawarm maji, nikapeleka upstairs, nikamwekea maji
Hiyo wait.
hapo, nikateremka down
Jamani hata hamjatapa hata nini.
aingie ICU, na akaingia ICU.
Oh, kuna mtu amesema Muthangari Finest amesema yake ilikuwa multiple myeloma. Okay, then that makes sense.
Ya usiku mnajua hivyo, tukamkaisha, tukaambiwa hatuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalia hapo nje. Hii siku ingine tukakuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia.
Umesikia?
Mean MP hiyo acute mylon leukemia ama my something.
Eh,
What does that mean?
amesema MP kwani hapa usikii?
No, si, amesema nini? Alikuwa na myelodysplastic syndrome.
Acute myeloid anemia, leukemia.
Amesema acute si unasikia ako na blood clot kwa kichwa na bado ana bleed na kichwa.
Hebu rudia hapo sijasikia.
Acha nianze hapa.
Aingie ICU, na akaingia ICU. Tulikaa hapo the whole day. Tutoka hapo saa 3 ya usiku, mnajua hivyo, tukamkaisha, tukaambiwa hatuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalia hapo nje. Hii siku ingine tukakuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa
Umesikia?
inajificha kwa mwili, na ndio maana
Unasikia ilikuwa imejificha kwa mwili. Okay, hapa nitaanza na sita post tena. Sorry guys.
hii siku ingine tukakuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa imejificha kwa mwili, na ndio maana hata Betty alikuja kwa chama alikuwa anasema, mnakumbuka, wacha ni secretary, alikuwa secretary wetu, lakini angesema wacha nilale kidogo alafu mtaniamsha. Tunamuuliza ati
Meru Pretty, sasa umeenda wapi na wewe ndio daktari hapa jamani?
Ndio siku yenye walijua Kiki, right?
Yes.
Okay. Tu labda yuko na shughuli hapo.
Ah, ni pia recording imehang.
wakati niligoogle myeloid, sijui acute myeloid leukemia, that monster, niliona inapatianga fatigue na inafanyanga uumwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura, Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe.
Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma, ananiambia yes, kwa sababu already sasa hayuko vile alikuwa anafaa kukua. Kama tungemwambia andike akiwa secretary, anaandika tulaini tuwili, analala. Kwa hivyo ni kusema hiyo ugonjwa wa Betty imejificha kwa mwili kama miaka 3.
Umesikia hiyo
Yeah, nimesikia. Oh, alikuwa na AML. Oh, wow. So the same thing with AML in adults, maybe unajua mi sijui, okay, me I don't like if people know about it, I never say that I know stuff. So I need to be corrected. I know kuna AML in pediatric ambayo tulikuwa tunafanya hizo, lakini I think she needed acute myeloid nini
acute myeloid leukemia ya.
myeloid leukemia. So I think hii ndio una need hiyo stem cell transplant also. So lakini yake it's also in kama in my understanding, if you had started bleeding, hiyo bleeding ati ana bleed everywhere, so maybe you una bleed kwa kichwa. No, unajua, let me tell you something, it's not about anemic, but if you bleed, if it's an elastic, una bleed in your cerebral, una bleed kichwa. If you bleed in your head, you're done. The subdural hematomas are deadly.
Sasa huyu anaeleza Merupriti, huyu anaeleza years back how Betty used to behave.
And
Juu anasema daktari hiyo siku alipoambia ni acute myeloid leukemia, akaenda Google kupata hizo, kuangalia hizo masyndromes, akapata the behavior. Unajua huyu ni rafiki ya Betty, anasema wakiwa chama, she used to be the secretary, anaandika jina moja, ya pili analala, anawambia andikeni, wacha nilalalala. Like fatigue ilianza kitambo. Anasema hata kuna siku akiwa chama, anasema alikuja na gari yake, lakini akamwambia acha niache gari, wewe ni drive.
Of course.
Na alipomdrive akakaa kwa kiti ya nyuma na bado akalala.
Si kwa sababu hana damu enough. Unajua hizi vitu, your bone marrow is not producing enough. Una hemoglobin, hematocrit, H&H is low, white count is low, platelet is low, everything in your blood is low. Kwa hivyo the only most the best treatment, by the way, kama alikuwa 5 years, the lifetime, I think 5 years kama hujapata treatment mzuri. So the thing is, should have needed stem cell transplant. Aki umama kai.
Ngoja usikie hapa.
Acha, just give me trauma.
Relax.
Ni relax nini na wewe no kontethia na mbira ndi relax niko mukuru wakwa na kana gukua na mũrimũ to no mbira ndi relax ya una wewe.
Na Murungu amoreri nawe. Ah.
Thank you.
Wakati niligoogle sijui acute myeloid leukemia, that monster, niliona inakupatianga fatigue na inafanyanga umwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura, Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma, ananiambia yes, kwa sababu already sasa hayuko vile alikuwa anafaa kukua. Kama tungemwambia andike akiwa secretary, anaandika tulaini tuwili, analala. Kwa hivyo ni kusema hiyo ugonjwa wa Betty imejificha kwa mwili kama miaka 3. Kuna wakati sasa, maybe wakati tunafikiria ni wakati wetu wa wamama, wakati wa periods zinakuja zinapita ile wakati inafaa kupita. So ile kitu nimejifunza na hii kifo ya Betty.
Unajua best yake amesema, kwa hivyo yeye akiangalia hii ugonjwa imejificha kwa ugonjwa kwa mwili ya Betty for some years is because amekuwa close to Betty. Unasikia alikuwa anamwambianga kama periods zikiexceed, unaona? Sasa ndio anakumbuka for those years Betty amekuwa akicomplain some issues.
Kwa hapo kwa periods kuexceed hapo, hiyo ni red flag. Aki women, msiwahi lenga please. Kama unanyesha zaidi ya venye unafaa, please aki endeni hospitali. Some of you huwa mnalenga sana, nyi mnaona tu ni kama ni normal. Period inaenda more than two, inaenda 2 weeks. Hata 4 days ikipita, Kama bado iko heavy, that's a red flag, ladies. Na huwa mwili yetu huwa inajionyesha ugonjwa mapema, guys. Mwili yetu si kama ya wanaume huwa inaficha ficha, yetu inatuonyesha.
No, lakini kitu moja also, and then endangeni kwa primary care doctor. Kila mwaka go get your blood count, unapimwa blood pressure, unachukuliwa damu, unafanywa nini. Wacheni ati ndio maana sasa nakohoa ndio naenda kwa daktari. Go to your doctor every year for physical. Hata huko Kenya, msiseme mimi Kenya healthcare system is as great as here if you want to. Kwani watu wana survivingi Kenya. Go to your primary care doctor and have a physical every year. Na nyinyi mumenona hapa na macholesterol, watu wengine wamenona, mnakulanga makuku kuku 10 na mezajaa cholesterol. Si muende gym anyway.
Jamani, I feel attacked.
Kila mama na wanaume tukubali kusikiliwa, tukubali kuangaliwa. Gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Angĩkorwo mũrimũ ũcio nĩ wagũithia Wairimũ, gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Wairimũ ararĩ strong, mwana ũcio nĩ mũĩ nĩarũĩte mbara nyingĩ. Mnajua zile vita ameshinda, hata wengine wetu tungepigwa hivi tungekufa, lakini Betty alisimama na Betty alikuwa strong. Kama
Sasa hapa ndio naenda kwa TikTok trends, the other part. Jamani, yani hata mgift zu mama pole. Uzuri ameambia Cindy sisi. I like that mass. Ameambia Cindy sio sisi.
ni kama tu wakati nililala Betty na msichana neighbor sasa Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na wanaume tukubali kusikiliwa.
Inajirepeat.
Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye.
Kuna part iko missing jamani. Acha niwatafutie. Shiro wa GP.
Lakini hebu niwaulizeni na hisi maneno ya huyu aki, wakati wako ikifika, mi naonanga ni tu ni kama unaona, mi naonanga ni kama wakati imefika, unaona, to be honest with you, na si ati kujigamba, kama sikuwa na my spouse, mimi I think angekuwa ame kwa sababu msiseme na cheka because huyu ni yule mtu aelewi, angekuwa tu hapa amekaa sijui nini. Unaona, mimi ndio nilikuwa advocate huko, nilikuwa napigia madaktari makelele na wapiga karibu nipige mwingine kofi, walikuwa wanasema ye sijui wakati sijui platelets zimeshuka, nasema hey, infuse, I need you to infuse, call your manager now. Yani mimi unaonanga vile nakuanga kivuruge hapa ndio nakuanga in real life. Nilikuwa nasema infuse, I need you to call your manager. You doctor, you don't know what you do. In differential diagnosis. Na nimelala usiku wote nikisoma. Hiyo time hata sikuwa najua. Nilikuwa naongea na madaktari wenza, like my friends. Unajua, that's why by the way, I'm very good with friends with the physicians and the nurse practitioners that time. Nilikuwa nalala usiku yote nikifanya research, nasema differential diagnosis hii, nasema hivi pepe pepe pepe, refuse, do this, I need you. Hata sijui ni nini naongea zingine. I'm not an oncologist, I don't know. So I think wakati ni wakati wako. This woman had money, had resources, had everything. I'm telling you, when God wants just you to, like, I don't know.
Haki vitu zingine is tumefichwa. Unajua kuna vitu zingine Mungu ametuficha jamani. I think ni, mimi naona kama wangu aliseviwa kwa sababu mtoto wake alisema, "Oh, I don't have bone marrow." Alisema, "Oh, bring my daddy, I don't have a bone marrow." So Mungu akasema sasa huyu analitisha bone marrow. Sasa ni nini? Wacha tu ni save huyu. I'm telling you, I think some things is just, oh babe, I think when your time comes, it's your time.
Ah, nimepata the other part.
Si unajua kitu?
Yeah?
I'm saying when your time comes, is your time. Hata tukifanya nini, you can be the healthiest, unaenda kwa gym, unafanya nini, but I think when God just, I think there's different factors. Unaona,
Fika time yako imefika, hata ujaribie nini,
I swear, I swear TP. Hata na
hata ujetiwe. Unaona kama ya Raila, they tried even jetting him out of the host Kenya, mbio amekimbizwa mpaka China,
Yeah.
Ona na hizo mapesa zote.
huko India amejaribu.
But at least Raila hakuwa na cancer.
But remember kuna kuanga kiki, kumbuka kuna stroke, kumbuka kuna cardiovascular disease, kuna cardiovascular ambayo iko na the highest death rate.
Hebu tuendelee. Mm? Yeah.
Cardio, unashikwa tu na ka heart attack, na hivyo ndo umezima, ulicollapse na ukaenda.
Wacha nikwambie nani, wacha nikwambie Kiki, huku Raila hakuwa na kansa, lakini mimi nilijua ile siku daktari Kenya, unajua, anyway, I don't like talking about people, but I'm just saying what I saw, sijimjui.
Mhm.
When the doctor said they had relieved some pressure kwa head and he had fallen, hiyo ni kumaanisha ukigongwa kichwa, ukianguka ugongwe kichwa, you bleed, unapata kitu tunaita subdural hematoma. Subdural, you're bleeding in your subdural space, na ikiendelea hivyo inapushingi brain yako, you can have a lot of complications. You understand? Me, I worked in neuro intensive care unit before I did what I'm doing now. Vile naukuanga na naokota makaratasi huko kwa nini for 10 years. So this is stuff that I dealt with. So wakati ukiwa na e bleed kwa kichwa na uko na blood clot. By the way, even my loved one also had blood clot with all these complications that were going on, na tulikuwa tunafanya Lovenox, lakini yake ilikuwa kwa mkono. So ukikuwa na bleed kwa kichwa, huwezi pewa ile clot buster kama blood thinner, zile madawa kama heparin. So ndio maana aliwekwa ile mlisikia inaitwa IVC filter, inaitwa inferior vena cava. Unaona kuna kitu inaitangwa superior vena cava, ina push damu yako kwa hiyo ubongo yako Kiki, ndio ukuje hapa utupatie shinda uanze kusema mbogza, ndio maana uko na hiyo
Sasa ukutu.
Kwani unafikiria unasemanga bogza kwa nini? Kwa sababu your superior vena cava ina pump damu yako kwa jugulars, kwa whatever, inaenda kwa basilars, ina circulate all your arteries, hiyo maveins zako kwa kichwa, your basilar arteries, sijui ya nini, hizo hizo zote. So hiyo inaitwa inferior vena cava, unawekangwa hiyo inaitangwa ni kama kashungi, IVC filter. Unaweka kashungi kwa hapa your inferior vena cava hapa kwa femoral, ndio ile clot iko kwa mguu isipenye ikuje iende kwa roho, kwa sababu hatutaki ile clot itoke iende kwa roho upate heart attack, upate nini ama iende kwa brain. Tunakuwekeanga kashungi kanaitangwa IVC. Kwa hivyo baba aliwekewa hiyo IVC, but wale watu wako kwa hii US mnajuangaje? I'm not kidding. Yule mtu anakuanga na clot tunamweke hata hizo SCDs sequential, hizo SCDs I have not worked on the unit for a long time. Watu wangu mle mnakuanga kwa floor. Hizo SCDs, if people with blood clots, we don't even put SCDs because you don't want to squeeze ndio hiyo clot idislodge iwapatie hizo vitu heart attack na nini, na utaki wafanye ma exercise, ndio unakuanga unawapatia hizo ma blood busters, lakini yeye akiwa na ile alikuwa anakimbia 5 miles, ile kitu ita dislodge kupatie heart attack. Mi sijui hizi mahospitali. Mimi I don't have a medical doctor, but I can be a very good, na vile mnasemanga hii accent zangu, mi am a very intelligent person.
Meru ukajua vile una explain hizi processes. Aki hata madaktari wetu hatu explain yangi.
Jamani, mimi nakumbuka tu boxer. Hebu niendelee.
Ukienda kuongea na daktari ni kama unaongea na mtu wa kuchomelea mawai. Hata you are even explaining better.
I'm very intelligent.
We need doctors. Ni masomo hawajesoma ama ni comprehension ndio kashida, sijui.
No, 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 no. No, mimi najua kuexplain watu. Unaona, ukikuwa na ile clot ni kama kitu, ni kama gikindi kimeform kwa your artery, na ile kitu utaki itoke pale, ndio unaipatianga dawa kama heparin, ndio ipige. Ni kama vile unapiganga kokoto pa pa pa, upige ile kokoto idisperse. Lakini kama una bleed kwa kichwa, hatutaki kupatia dawa ya kupiga kokoto pepe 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 ifanye damu iwe maji maji. Utaki dawa damu, especially kwa kichwa, utaki damu iwe maji maji kwa kichwa, kwa sababu itaingia kwa brain. Now brain is only brain matter. You do not want fluid, you don't want maji, utaki damu kwa brain. Brain is so precious. Utaki kitu ingine ichanganye na damu. So ukiwa una bleed na uko na zile clot, unawekanga hizo kashungi nita kashungi kama kachai. So ile kitu ikikuja pe, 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 ikuje inakutana na kashungi inashungua, haitaenda kwa roho because roho yako is very important na ubongo wako, brain is very filter, inferior vena cava filter unaiweka kwa inferior vena cava ndio isilete zile maclot, kwa sababu ile clot ikikuja ikipita inferior vena cava, inferior vena cava inaleta damu kwa nini? Kwa roho. Ndio inakuanga ni kashungi, ni kasieve. That's how you do it. So Raila wakati alikuwa na bleed kwa kichwa, huwezi mpatia, unatoa ile pressure kwa kichwa bleeding, kwa sababu kichwa ya mtu mzima, mtoto, unajua mtoto akikuwa amefura kichwa, unaweza kichwa yake ina expand. Mtu mzima ukibleed kwa kichwa lazima utoe side moja ya kichwa ndio upate expansion ya kichwa so that the brain can expand. That's all we do it in neuro ICU. But utaki ile kaclot kapande pale, you give blood both, lakini mtu akikuwa na bleed kichwa, you put IVC filter. Lakini yule mtu utaki akimbie, you don't put SCD, si ndio? Nyinyi watu mnafanya kazi kwa neuro ICUs or other floors, you don't put SCDs to people with blood clots. Mtu akikuwa na blood clot kwa right leg, you can only put SCDs the right because you don't want to squeeze. You put them on bed rest. Yule mtu ako na blood clot, ako na IVC, anakimbia mile 5. Hiyo ni hospitali za aina gani? I can be a better doctor even without a medical.
Maanisha hata ile kutembea yenye alikuwa ameenda kutembea ile siku hangefaa kutembea, angefaa kukuwa on a bed rest.
You should not. Yes, you should not. Bed rest, bed rest.
Oh my God.
Na unasikia Tiffy alikuwa anatembea every morning.
Si
And that
5 miles.
ndio? Na unaona hiyo ndio hata hiyo ndio kumbe hiyo walk ndio imemmaliza Kiki because ni kama ili yeah.
Unakimbia kama una blood clot ili nini ilipita pu.
Oh yeah.
Yeah, yeah. Hapa US mtu akikuwa, hebu niwaulizeni nyinyi watu nurses.
Hebu tusikize hii story ya Betty.
US mtu I've not worked, by the way, I've not worked on the floor for how many years? 6 years sahi.
But I remember very well. I might be wrong, but that's why I ask my fellow RNs ambao walikuwa kwa floor, because I've not worked on the floor. When people had blood clots, we never put SCDs on that side of the extremity that they had. I remember that very well. Sindio, to put, and you put them on bed rest and you give them Lovenox or you give them heparin. By the way, when somebody was mentioning about Coumadin, but you have to bridge. You have to start them on heparin and then you bridge them to Coumadin. But Coumadin is something that you have to monitor the levels. Alafu is a strict, you cannot be on green leafy vegetables. It's kind of whatever. So kama mimi, when my loved one had, when we were going through all this, exactly, we had to be on Lovenox because it's low molecular. Coumadin, my accent, you have to understand, but I'm a very intelligent person, even with my accent, very intelligent. I'm not a dimwit like some of you here. I know my stuff very well. So you're doing the Coumadin, exactly, NIR. Like, by the way, I teach, I precept medical students. Mimi si mjinga vile mnanionanga hapa na hizi my accent. I'm just telling you. I precept.
Kama wewe house doctor hapa Team Yellow. We
When people hear my accent, because you guys are Kenyans, but you
will be
Tafadhali wachaneni na accent
don't challenge. You
imagine me, I'm not
ya wanini.
know, no.
bothered by I've gathered at one or two things today.
No, some people are saying Coumadin, but you challenge, you I say Coumadin, but you don't challenge an Indian or a Pakistanian or anyone but me. I'm not, I precept, by the way, I'm telling you, I precept psychiatrists, medical students every single day in my practice. I, Meru Pretty with my accent, I precept them to teach them to be good psychiatrists, physicians. Hello. And I get credit from the state of Georgia that I claim on my taxes.
Hello.
I'm just telling you, I precept medical students in the state of Georgia and I claim it on my taxes as a tax credit because I teach medical students and student in psychiatry. Mimi sio mjinga just because I speak and I have an accent and stupid in my mind. I'm a very intelligent young woman. Hello.
Hello.
Ũrĩa mũrimũ ũcio nĩ wagũithia Wairimu, gũtirĩ mũndũ ũnjaga Wairimu. Wairimu ararĩ strong. Mwana ũcio nĩ mũini arũĩte mbara nyingĩ. Mnajua zile vita ameshinda, hata wengine wetu tungepigwa hivyo tungekufa, lakini Betty alisimama na Betty alikuwa strong hata wakati wake wa mwisho, wakati kwa sababu hiyo siku alipoteza speech, na wakati niliona speech imeenda, haongei na mimi, nikimuguza haongei, nikimwongelesha akiwa ICU anisikii. Nikaambia kina Bengedhae na kina Kigogo hapa na Lois, nikamwambia tuite watoto wa Betty kwa sababu tunataka kupiga transfer aende Kenyatta, tumeambiwa Kenyatta ndio wanaweza treat, wakuje ndio sasa aende chemotherapy, juu tulikuwa tumesema sasa aanze chemo.
Thank you, Lily.
Nikamwambia tuite watoto wa Betty waone mama yao, kwa sababu waliacha mama mwenye anaongea na waliona damu kwa stairs, na walikuwa wanauliza mama yetu ako wapi? Where is my mother?
So hapa Tiffy ndo nauliza alikaa AR siku ngapi? Juu hapa amepigwa na stroke, ame lose speech, Hizi ni siku ngapi?
Si kuna clip inaonyesha au kumtibu AR ndo akase ama si kuna ile clip before ilikuwa 2 days.
2 days. Okay. Haya.
Walikuwa nafikiria mama yao alichinjwa kama something happened. Nikamwambia tuwaite watoto wakuje hapa waone mama yao tukimhamisha. Tukangoja hapo mpaka 6. Nakumbuka wakati huo tuliacha bili, tulikuwa tumeacha bili ikiwa 600, but kugojea masaa 2 tupate kitanda kwa Kenyatta, bili ikapanda to 800 na hatukuwa na pesa. Kigomo alikuwa anapigia mpaka watu hawajui Betty, marafiki wake wenye wanajua kuweka mambo wakiwa wamenyamazia. Na ni vizuri kama uko na rafiki ama kama wewe ni rafiki ya mtu, please usitengeneze content na mama ya mtu ama na rafiki yako. Pesa ya YouTube inaweza isha, pesa ya Facebook itaisha, lakini ile heshima ukiheshimisha mama ya mtu, kwa sababu hiyo mama ya mtu itadumu. Wakati huo tulichanga 300,000, tukapigia mpaka Moses Kuria akiwa Dubai, nikamwambia tusaidie. Nikapigia sister ya Betty ako US, alitusupport sana, akatuma 50,000. Sisi tukaongezea pesa yenye tulikuwa tumetoa, na kwa sababu tulikuwa tumeambia madaktari hatutaki akae hapo. Nakumbuka je, nilikuwa naenda hapo anagonga gonga meza, hatutaki akae hapo for one hour. Vile tuliambiwa pesa, tukarudi nyuma tukaambiana, Karia akatuambia sisi tumeaibika vile tulikuwa tunagonga meza kusema hatutaki akae one hour, lakini tumekosa pesa. Nikamwambia tutazipata, tukazipata, tukalipa bili, watoto wa Betty wakakuja. Na nakumbuka wakati
Yani haki kuolewa na long distance nini? Hizi ndoa za long distance jamani, si ni very tricky. Imagine bibi ako hospitali, watoto wako nyumbani, mzee bado wako US. My God.
aliona mamake, kwa sababu Betty
Lakini hebu nikuulize, hata huyu bwana naye nitaanza kumwangalia na kwa jicho la kumanina. Huyu bwana alikuwa US citizen, ni wa kutoka wapi? Ni wa US.
Lakini tuseme ukweli tu, tuseme ukweli, Tiffy
Kikuyu but wanaishi US. Amekuwa akiishi US.
Eh?
Meru Pretty anakosaje kupeana 800 bibi admit hospitali 1 hour 600 in 1 hour bili?
Naulizaje? Sorry, kama yeye ni US, huyu bibi ukioa citizen 5 years ago, hata before Trump, angekuwa saa hii ameshapata a green card. Unaona?
Yeah.
Na wacheni niwaambie,
Ako na green card.
acha niwaambie, green card, you enjoy every single benefit of a US citizen except voting rights.
Wow.
Kwa hivyo bibi alikuwaje na leukemia? He, huyu maybe kuna he, huyu naye bwana tutamwangalia na jicho la kumanina. Wacheni kuangalia Kanyari, angalieni huyu Kenya Jui, maybe kuna million dollar.
Inasemekana, sikiza, sijui kama
Ah, ah, sikiza, wacheni niwaambieni nyinyi watu, angalieni hawa watu. Maybe alijua bibi akona leukemia, akajua, akafanya ma research, akaenda akachukua $2 million. Mimi wacheni niwaambie, hii mimi siwezi amini mtu yeyote. Uko US, bibi yako anakufa mimi wangu nilipigana, nilikuwa napiga madaktari mangumi po, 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 kwa sababu nilijua huyu ni wangu, kufa kupona, tutakufa 80 years, 90 years. Hebu nikuulize, hebu tuambieni ya ukweli, uko bwana, uko US, mundu wa nyumba we US, bibi yako na watoto wadogo, eh? Bibi yako na watoto wadogo, wewe unastahili uangaliwe na jicho ya kumanina. Kwa hivyo msiblame Kanyari akimon. Huyu alikuwa amemchukulia a million, $2 million. Mutaona huyu is a millionaire. Oh.
Is a millionaire. Mutakuja kujua people are evil. Life insurance.
You're smelling a life insurance scamming.
Of course, of course, of course.
Yaani hata najiuliza aje.
Of course. Ati hebu nikuulize, mtu amesema bwana ndio besha. Saa hii nikikufa niko na saa hii, by the way, nikikufa saa hii niko na million dollar life insurance. So hata mtanichangia mazishi. Nikikufa saa hii, leo nikikufa, ulizeni bwanangu, endeni muulize Mwai, million dollar iko wapi? Atapewa $1 million life insurance niko nayo. Nyumba analipa mortgage ile imebaki, watoto wana nini? Hakuna mchango mnafanya hapa. Huyu aliona $1 million, na kwa sababu huyu ameishi US, huyu msichana haishi. Ukishaoana ushamweka kwa mamilion dollar, ako kijana ai, I doubt it. There's no way ulijua bibi yako anakufia Kenya na huwezi pata. Hey! Huyu bwana mtaona akioa. This is a guy. This mm-mm, mm-mm.
Ma red flag, hebu tuendelee.
Maret Shiroje, huyu Betty alikuwa, she was surrounded by vultures from Kanyari to the new husband.
Nakwambia
Hawa ni makunguru.
Yes.
They were using this young woman because the young woman, she's even older than me, right? So if she was, they married, she was in the 30s, and she didn't, that time she didn't have any pre whatever condition, whatever mnaitanga, premedicated inaitangwaje gai, mimi kizungu najonga inakuanga ngumu hiyo vitu zingine unless niende kwa mavitu zangu kutype. Alikuwa akuwa nayo pre whatever conditions. Nitaipieni hivi nyinyi watu mnajua thank you, pre-existing. Akuwa na hizo pre-existing conditions, atapewa hiyo $1 million life insurance na it's term. Unaonanga hizo million dollars utapewa itakuwa term. So isi ati kwa sababu una condition kama saa hii nikienda kuitisha wakiniangalia awaone niko na hizi ma condition. So that's why I got $1 million because I am healthy. The same way she looked, ako na mabiashara zake. Nyinyi watu angalieni watu kwa majicho za kumanina, msione kama Kanyari ana mourn. Mimi Kanyari analia kwa sababu anajua yule mwanamme amepata 1 million ndio analia. Hey!
Haya, hebu tumalizie, kuna ingine pia nimetumwa, lakini tumalize hizi kwanza.
Hivi kwa sababu anashangaa ni nini shingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu 7, 7 the evening, wakati inafaa akiwa kwa kitanda anaangalia kila mtu, alafu akaangalia watoto wake akawajua, machozi yake ikaanza kutiririka, akalia akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, "Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa, mom." Akapiga magoti kwa ambulance, ambia Mungu, usiache mamangu akufe.
تخفيضات وعروض.
Kile wakati tulifika Kenyatta, ilikaa tu siku 2 na angetreatiwa. Already kansa ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujalose. Na ile kitu tunaweza fanya ni kusimama na watoto wake, kama vile Sir James unaweza simama na watoto wangu nikiwa nimeenda. Simama na watoto.
Wale watu wanasema hapa nyinyi wewe beyond borders, wewe ni Kanyari, wewe ni Kanyari. Huyo mwingine Kanyari anado Scotch, wewe ni Kawira, Kawira na Kanyari.
Na Obidan.
Ambie wacha sikiza.
Nyawira.
Mwingine ni Shosho Ajira.
Kuna mpaka shosho ya
Nyawira Manzo
Wewe
Chira.
Mombasa.
sikiza, sikiza, ndio nataka kulala because it's almost one.
Eh,
It's by the way, it's 1:20. I need to sleep because I have to be up because of my kids going to school, even though I'm not gonna be at work tomorrow. We beyond borders, we ni Kanyari. Kanyari can't cry. Esi, wewe ni jojo ya Chira ati sijui nini. Kanyari akona do, wewe ni manze wa Mombasa. No, the mother
Huyo ndiye anafikiria pesa kabisa, huyo ni hata huyo ni Nyawira.
wewe ni
eh.
Huyo ndio anawazaga pesa.
Nyawira Gasia takataka mwanamke wapo namjua nyinyi.
Nyawira ndiye anataka kuwa bibi.
He is red. Wewe ni huyo mtu anachomanga nyama hapo kwa Kanyari, maumbo matakataka, mnachukulia pesa zetu kanisa.
Wanachoma nyama kwa halta.
Hapana, huyo namjua au FYP najua. Wewe Kanyari na wafuasi wako na manze wa Mombasa, sijui manze wa wapi, mtoke hapa. Ako na pesa ngapi Kanyari? Kama ako na pesa angekuwa anaitisha 2 310, angekuwa anatuambia. Mimi kwanza nilijoin, nilikuwa na test nikajoin na 5 bob. Wewe low beyond, we ni Kanyari, we ni Kakawera, huyo Nyawira, wewe ni Obidan mjane, mtu anakuanga anatufuata wajane ati na nini ama Kanyari nilituma ati unaitisha watu WhatsApp group zao ati watume ndio uambee kama una pesa, ati Kanyari ana pesa zake. Pesa gani? What Kanyari is greedy. Mamake alienda jela kwa kuibia watu. If he has money, he should not be opening the church and asking for tithe and offering. You idiot. Ndio maana mnaibiwa na our these religious leaders in Kenya. Feed your fucking kids before you give these idiots your money. Lisheni watoto wenu kabla mpatie hizi magasia matakataka. Mimi, by the way, my 10%, 10% yangu, the money the lion, the universe I give is my 10%. If you calculate what I've given on this platform or month, that is my 10%. That's what I used to give idiots, wanaume na wanawake wake wakiwa wamekalisha makuma na mamboro zao, lakini makanisa wakisema wananunua maploti, I don't give to those fucking idiots. Alafu ukienda huko, ukienda wakuombee, wanataka wakuguze kuma magasia. Those religious leaders are pedophiles, molesters.
Jamani, tutaangusha. Umesahau tuko Kenya.
Wewe usiseme hizo majina kubwa
Anguka.
Ui.
kubwa.
Eh.
Oh, na huyu mwenye platform,
Hutaki tukupe birthday na hii account.
mwenye birthday amelala, hata aliniacha.
Ni birthday girl.
By the way, Saturday tuko na birthday ya Meru Pretty guys. Come one, come all.
Please.
Yes.
Tunawaomba.
Wacheni niwaambie, pesa zenu afadhali mpatie watu pua kwa streets, lakini msipatie huyo mamnyako. Wache nikwambie, au mapasta manini usiwapatie Kanyari. Hebu nikuambie, unaenda kupatia pesa zako Kanyari, anaenda kutomba Kawira akimuita dadi. Uliona Kawira akirabu miguu za huyo takataka huyo Kanyari na tumbo yake kubwa. Kanyari ni malaya, Kanyari ni takataka, ni ghasia. Kanyari wacha niwaambie, ukiwekewa mkono na Kanyari utakuwa malaya. Endeni hiyo kanisa ya hiyo mtu.
Guys, munifikisheni 1K. Hmm? Guys, fikisheni splash 1K. Nimebaki peke yangu. MP kuna maniganu tumii nifike 1K. Unaona nimebaki peke yangu. Nakula kinembe ukiwa kwa ndoto.
Hujaomba Kanyari ndiye anakuanga anataka wanawake kama nyinyi mkona.
Koma MP nikome.
Anapenda tusichana tudogo, Beru, anapenda tusichana tudogo tule tukonde tukonde 1 GB.
Thank you. Thank you so much, MP. Sasa mnasema ni tag Kanyari, Kanyari akijua ni gift.
Unajua hata Betty alikuwa kadogo sana wakiona na Kanyari. Mwili yake ilikuwa ndogo. But alitoka, by the way, nilikuwa naona hiyo interview yake ingine alifanya yenye I think wakati tu immediately walikuwa wameachana and alikuwa anasema vile alikuwa ni kama
Thank you. Thank you, Masai. Thank you, MP. Thank you so much. Mbarikiwe. Positive
kama kuna
He jamani,
thinking.
tumani
mnigift pia. We mgift Zuma.
giftini oye guys, gift.
We, at least.
Haya, sasa Betty alikuwa na kayani venye akitoka kwa hiyo marriage she aliingia into nini depression, hakukuwa poa mpaka alikuwa amekuwa mweusi, amekonda, anakatua ameparara by the way, until sasa ndo akapatana na huyu Tash.
Eh.
Tash
Ehe.
Tash.
ndo yani amempatia happiness at least and peace of mind, yani ndo amefanya mumeona the good side of Betty. It's like huyu Kanyari alimmaliza kabisa.
Yeah, niliona. Kwanza na hiyo scandal nasikia, kwanza hiyo scandal ya 310, alafu unajua you never know kenye ilifanya mtu akatoka hapo.
Mm.
Labda kulikuwa na mambo amejionea kwa Kanyari.
Yeah.
Ebu angalieni huko mamnyako huyo Kapunye wana
Kapunye Nakuru huyu.
Kiki,
Nasikia anani address. Sasa anani address na
Huko.
hebu nione.
nani ako na echo?
Ana address nani nikuonyeshe tumtacharaze, ngojeni niwafikishe huko.
Ako mamnyako.
Mbwa koko yeye.
tubule I'm gonna hire good sahi. Tubule huyu Kapunye wa Nakuru
Sasa anasema hivyo na mi hata sikumuuliza maswali jana. Jana I was so tired. By the time she got here I was tired.
Kapunye, wacha nikwambie Tifi, Tifi, niachieni Kapunye wa
Kwani jana mlikuwa na nini?
Mambo mob.
Nakuru. Alitusi bwanangu. Kapunye wa Nakuru, ulikuwa unataka Kapunye wa Nakuru, niko na wewe.
Nakwambia kwanza anakaa roto tank.
Wewe nawaambie niachieni
Wacha.
Heavy heavy.
Kapunye. Rumaisa, Rumaisa nataka kwanza, wacha Rumaisa hata ni Rumaisa, kuna Kapunye wa Nakuru. Hebu ni follow Rumaisa. Unajua Rumaisa, huyu ni Rumaisa wa ukweli.
Rumaisa anatuambia amlali, usingizi tutoe wapi Rumaisa?
Wewe wacha nikwambie Rumaisa,
Kwa hii maisha saizi unalala ya nini? Unalala nini?
wacha niwaambieni, Kapunye wa Nakuru alinitusia bwanangu na akanitusia mtoto wangu. Huyo Kapunye apati. Hebu tumsikize ndio nijue kumchamba. Nitakuwa here na I'm confessing Kapunye wa Nakuru, I'm gonna hire goons wa kukuangaisha wewe, utanijua.
Stori zingine. Mtoto anakuletea stori ya mgonjwa ya nini, wachana nayo.
But Tindi, wacha nikwambie kitu moja.
Ako kwa wagonjwa jamani, hataji.
Mimi nimetukanwa.
Basi alitolewa kwa hiyo story Kiki.
Unaona vile nimetroliwa.
Najua, let us focus in another story.
Hebu tusikie ni nini shida, hebu tusikie hapo.
Wachana nao.
Tifi, niko na call.
Akaunti yangu
Unajua zenye unazidi ukiongea wanaona aje sasa unaumwa juu umetolewa hapo.
Ah, sijui nani nitapiga.
Don't talk about anything.
Wacha nikwambie Tindi.
Let us talk kwenye normal story.
Tindi, ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. First of all, mimi sijatolewa hapo. Mimi ndo nilijitoa hapo. Sawa Tindi?
Ulifanya poa,
Na nilijitoa kulingana na vile mambo ilienda.
ulifanya poa.
Na unajua Tindi, wewe uliniongelesha, lakini akili yangu haikushika kenye uliniambia. You told me. And you came here kwa hii platform ukaniambia hao watu wenye mmejifanya na wao ndio wenye hizi maneno zote.
Ah, sauti hata itoki.
Unajua wenye walikuwa wanashughulikia huyu msichana pamoja ndo walituletea
Pia hata nilishangaa Magi wote wamepanda kwa juu wanajiexplain stories zenye
Mm.
story.
hakuna.
Jana mlikuwa na story jana?
Kuna
Yani Kiki, mambo ni mengi but we finally reconnected, even the mother and the daughter wakapanda hapa, they talked.
niachane na huyo mtoto. Huyo ni Mike. I think leo ndo mwisho kuongelea story.
Oh no, mliona huyu mtoto mwenye ako na shida hospitali?
Sasa si wewe unataka kusikiza huyo?
I mean, si nimemute, si nikusikia.
Huyo ashatolewa guys, mjue huyo
Wewe nawe shida yako ni kiburi, hata huwezi nipea story pole pole, eh?
ashatolewa kwa hesabu. Don alifika kwa kina huyo dem akaongea na mama, pesa ziko zenye alitransfer zile 100K mama ako nazo, anafaa kuje anytime from today. Sijui ni dada yao alikuwa anakuja leo ama ni nini, wanangoja yeye afike leo hivi asubuhi. Kuna wao mademu wanafaa kuja watuambie bill itakuwa pesa ngapi, juu jana huyo Inaitwa nini hiyo ofisi ya finance hawakukua, so leo ndio watakuwa anatuletea bill tujue ni ngapi. Huyu mamnyako hata hakuna bila shailipa, right? The child is under the, kuna mwenye, kuna nini, kuna caregiver hapo anamchunga, analipwa 1K per day, of which jana madhe alituuliza kama tumlipie, tukamwambia chukua hizo pesa zenye maybe Don alimpatia. Don alimpatia kama 15K on top of the 100, so tukamwambia toa hizo pesa unini inaitwa nini, ulipe hiyo na uulizie kenye Sheila anataka kukula. But au madem pia walikuwa wamesema watanunua, na anti alisema atamchukulia simu leo, Sheila achukulie Sheila simu ndio awezange kuongea na mama yake au nini venye bado anakuja, right? So huyu amejaa mjuu, unaona sasa hizo vitu nzuri zinaanza kukuja na hayuko kwa hesabu. And then sasa next wanatafuta hospitali ya referral na ule daktari mwenye alimuadmit huko, daktari wake akuje, because the doctor has not been around for a few days and he's not picking up his calls, na yeye ndo anafaa, kama Sheila is supposed to get out of that hospital today, huyo daktari ndo anafaa mdischarge. So they are waiting, they are still making calls daktari akuje.
Lakini daktari wa Kenya Tifi, unawezaje weka mgonjwa ambaye ako in such a condition for days na ushiki simu?
Sasa si unajua hiyo ni ile hospitali ya nini Kiki, private wing yenye wenye saa zingine madaktari wengine wanakuja kukutibia huko. Akupelekwa ile main hospital ya Nakuru.
Oh, okay.
Yes, angepelekwa main hospital ya, kuna kuanga na in-house doctor, umeelewa?
Wewe TP, achana na huyu Kapunye wa Nakuru.
Like,
This is a bully, a thief, and I'm gonna deal with that perpendicularly. Huyu nipatieni ruhusa ni deal na huyu Kapunye wa Nakuru, huyu mwizi. Hata ameenda salon ameparara.
na tuko na statements.
Kapunye wa Nakuru,
Ali collect ngapi?
Statement. Sasa sikia statement ya M-Pesa.
Kapunye wa Nakuru, huyu Kapunye wa Nakuru ni mwizi, ni takataka. Alisema bwanangu akufe, akanibulia bwanangu na mtoto. Mimi namchukia, and I'm not gonna lie. Kapunye wa Nakuru nitamwangaisha, mwizi.
Sasa huyu anafaa kamatwe, afinywe, afinywe hiyo mafuta iko kwa tumbo aongee.
Tifi. Tifi alicollect pesa ngapi kwa nini kwa statement?
Sasa M-Pesa statement ina read over 300K, right? But ametuwekea kuanzia date 27 October, yeah, October. Na alianza mchango wa, okay, watu wanasema mchango yake ilianza officially tarehe 4 last month.
Like a month.
So aje tupatia hiyo statement ya hizo wiki 3, ameanzia date 27, kumaanisha zile pesa za hizo wiki 3 ni kama amesunda. Na hizi pesa zenye hata kama ni hiyo kuanzia date 27 mpaka sasa hiyo tarehe ya jana, date, was it date 10 ama to date 11, already statement inasema 300K. Lakini Mamnyako alisema yako na 100K peke yake, na hiyo ndo alitumia madhe kwa M-Shwari yake 100K. And apparently kumbe alikuwa ameadvise Mama Sheila asifungue pay bill, atiwacha pesa ichangishwe kwa simu yake. So Mama Sheila original alienda chini ya maji akafungua pay bill bila huyu kujua, bila Mamnyako kujua, juu ni kama walianza kususpect huyu anatukoni.
Aki, Tifi, wacha ni kucut short kidogo. Jamani, yani kuna mtu walai amegoroka hii TikTok. Oh my God. Person X ako kwa story ya Roy. Eti the day tuta fall out na Diana ndio kweli itajulikana. Eti the day ata fall out na wale watu wote amemake now peace. Heo. Enemy of progress anatakanga vita peke yake. Wa?
Saa tuta fall out aje tu, na watu wenye wamemake peace.
Wewe wacha niseme kabla nilale.
Si tulikuwa tusha fall out ndo tuka make peace, ama wewe amevuta bangi.
Wewe wacha nilale kabla nilale. We Kapunye wa Dubai na wewe Mabuta, achaneni na Roy. Roy anakuhusu nini wewe mwanamke? Katafute watu wa kwenu, tafuta ndugu zenu ambao wamepotelea huko kwa vichaka, sijui Maumau, sijui nini. Achana na Roy. Roy anakuhusu nini? Ati person X, person Z, I will I think whatever.
Roy amekwambia anataka kusaidiwa. Why do you have to be poking people's families? Fucking find your own fucking family, you bitch. Achana na familia za watu, we mwanamke. Deal with your own families. Leave people's families alone. Alafu unakaa na mwanamke ambaye alikuwa na lamba mkundu wa Diana last night hapo, na una akili hata ujielewi wewe. Uoni huyu munakaa na yeye akipepepepepepepepe alikuwa pale akiambia mkundu wa Diana la, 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 la. We una akili wewe mwanamke? Nimelala.
We, leo Kapunye wa Nakuru na Kapunye wa Dubai mtakipata. You have to respect people. Kiki, hebu tusikie Kapunye wa Dubai.
Kiki, sasa Kiki, umeelewa kenye nilikuwa nasema juu usharuka kwingine?
Haya, endelea kueleza jamani. Tifi, hizi streets tulisema tukiwa mahali unataka nikae hivi nikisikiza Tifi sitazunguka TikTok.
Niuliza ulielewa kenye nimesema. Sasa hizo ni stori za jana.
Yes, I was getting sasa uka Meru Pretty cut you short. Can you continue with your story now? Haya, ehe. Anafaa ku huyo daktari hajafika atolewe.
Ni hizo tu key points ni hiyo mama, key points ni bill inatoka leo ya hospitali, mama anakuja in the next few days, yeye ndo atakuja wata make decision ya hospitali next. Penye walikuwa wanafaa kwenda referral ya Spine Hospital hii ya Nairobi, ameambiwa hakuna kitanda for the next 2 weeks. So watu wakasema si waangalie referral ingine, au mademu wakasema walikuwa wameambiwa Eldoret but hakukukuwa na specific hospital yenye imementioniwa Eldoret. So they are waiting for that nani daktari akuje ndo atawaambia apige simu because you know doctors do it best. Atamwombea referral huko asikie kama kuna kitanda. Kama kuna kitanda atapelekwa Eldoret or any other hospital ya spine within Kenya yenye itapatikana in the course of this week.
So Tifi, how is the spinal cord now? Mali yako sahi yako aje?
They say that she has been okay, miguu bado hana feeling kwa mguu but mkono zake both zinasonga na iko na nguvu. So we don't know if it is the unajua bado hajaangaliliwa ndo to determine kama ni spine ama ni kiuno. So si ndo anafaa aende huko, akienda huko atafanyiwa physiotherapy yote, atafanyiwa kila kitu kwa hiyo spine hospital. That is what is needed.
Amefanyiwa MRI.
E, alikuwa amefanyiwa MRI au mademu wenye walikuwa wanatuexplainia walilipianga, but sasa hawakutuambia findings za MRI ilikuwa ni gani.
Okay.
Yeah.
Wow.
Wanaanza tu vitu fresh, pesa sasa. Don ndo pia anafaa akuje sasa, si unajua tunangoja bill, si ndio? Alafu Don afungue live, aweke pay bill ya mama, pesa iende direct kwa mama, mama alipe ma bills or whatever it is needed in hospital, kama ni transfer, na tukiendelea mbele to as we await for Sheila to recuperate and heal. Yeah. So huyu mamnyako ametolewa kabisa kwa hesabu.
Okay.
Huyu alikuwa yeye ndo amechanganyisha process, haambii mama ukweli, hata kenye daktari amesema kwamba wanatakikana wakuje to make a decision quickly, si ndio?
Yeah.
Naona yeye hakuwa like I don't know, she just had her own ill intentions za kuchangisha pesa hivyo, cause inasemekana ati ni kama kulikuwa na mpango ya akikuja hiyo hospitali ya Nairobi, I think walikuwa wanataka kufanya mchango ya 300K na kumbe daktari Kenya aliwaambia for them to be admitted they just need an active SHA and a wheelchair and a functioning wheelchair, then atakuwa admitted, si mambo mingi na ni yes, and there's an active SHA, so hata most probably hii bill itatoka, I think maybe SHA hata inaweza cater hii bill ya hii hospitali penye yako, so everything is okay. The one who was complicating the issues was Mamnyako. She was not being honest and transparent about everything that is going on.
Haya, turudi hapa kwa huyo mwizi. Ehe, mwizi ameiba pesa ngapi? Hey, Suzy, thank you.
Ah, wacha niwaambie, wacha also
Hizi ni kama amekunja 200K.
wacha niwaambieni in my area of expertise, na nataka watu ambao wako hapa, me because I don't know everything, nyinyi Nurses, doctors, physiotherapists, and whatever that are on this comment section, 534 patient, muni correct or muniunge mkono. Let's talk about spinal shock. When an individual comes in the emergency room and they have spinal shock compared to spinal injury. Spinal shock, we are resuscitating the spinal cord. Ni kama umepata ile nini, fluid resuscitation, then you give him medication, you're upping that blood pressure in the 200s. 5 years when I worked in the neuro ICU, ndio nilikuwa naona the neurosurgeons resuscitating the spinal cord. This is not, hii si kitu you're waiting, unasubiri for days and years and whatever. Once you don't resuscitate that spinal cord, pooh, utakuwa kwa wheelchair, utakuwa na electric wheelchair. Pi, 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 pi. Nyi, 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 nyi. Okay, it will be done 24 hours after the accident. Exactly. I remember that. So, resuscitation, what is resuscitation? When you talk about resuscitation, you're saving. Once you don't resuscitate, nyinyi ndio mjuangi hizi vitu mnakuwa mnaongea hapa ujinga ujinga. Ni kama vile mliambiwa Henry Budoi. Unajua hata mimi nilikuwa najipiga kichwa hivi nasema, guy, with all my area of expertise, I'm believing on what Lady Jacqueline was selling to me, saying, Henry Budoi gonna walk again. And I knew when you have Guillain-Barré syndrome, I understood what Guillain-Barré was. Lakini kwa sababu nilikuwa naive, I was stupid, I had the money to waste, I was trying to belong. Mimi nilikuwa dwanzi. I was just saying, and I knew, I was like, damn, Guillain-Barré, what the fuck we be doing in the neuro ICU? This was my area of expertise. You're not gonna resuscitate a spinal cord shock past 24 hours. Pooh, gone. Pe. Huyo akui peleka rehab, fanyia vitu nyingi. Hizi vitu mnaongea ni ujinga. Fanya, first of all, you don't want her to have. Hebu niambieni, ile kitu ya mtu akiwa na spinal cord lazima ufanye digital stimulation, upate uweke catheter, kwa sababu akiwa na hakojoi anini, blood pressure zina shoot, all that kind of nonsense that happens. Huyu lazima afanyiwangwe digital stimulation every 5 p.m. Unaweka suppository, una digital stimulate ndio apoop, kwa sababu akikaa bila kupoop, akikaa bila kukojoa, inakuanga ina shoot sijui blood pressure sijui nini. I've not done this thing for almost 6 years. Uko sikumbuki, but I remember inaitangwa nini hizo vitu. Hizo vitu mnakuanga mnafanya at 5 p.m. every nini ku digital stimulate people with spinal cord injury, because wanakuanga hawajisikii and they cannot be constipated, they cannot have urinary retention. You have to digital stimulate them. Achaneni na hizi vitu za kuresuscitate spinal cord. If you've not resuscitated this spinal cord within 24 hours, you're not saving it. It's gone. Kwa hivyo you've missed the most critical part. Kapunye wa Nakuru alikula pesa. And I'm not trying to preach doom. Lakini msikuje hapa. I want people to believe ati you walk again. You'll be yes, maybe. Lakini hizi vitu mnakuanga kwa vichwa zenu because you don't want, you want to be politically correct so much, but you undermine medical interventions. Science, what does science say? Na mimi sisemi najua kila kitu, lakini nataka wale watu wana, I'm not a spinal cord injury doctor. I've not worked in spinal cord for almost 6 years. Kwa hivyo, but I have basic knowledge. Unaona? Kwa hivyo Kapunye wa Nakuru Ashakula pesa zenu. Huyu mtoto need to go to rehab and all that. Spinal cord 24 hours kama hujaisave, poop, kaput, gone. Kama afanyi miguu bebebebebebe ainui he ajafanyiwa hizo vitu. I'm just telling you. Msikuje hapa kukuliwa kama Budoi vile alitukula pesa akituambia anatupeleka India, I will walk again. Thank God Lady J aliniambia he is gonna walk again in Jesus name. It's negligence. You have to, if you have spinal cord shock, you have to resuscitate this spinal cord. High fluid, you're pushing the blood pressure in the 200s. When you resuscitate these spinal cord injuries, shocks, wakati I was in neuro ICU, we were putting them on neonephrine, pushing blood pressures in the 200s and everything. That's why I remember. Worked with the best neurosurgeons. Kwa hivyo huyu Kapunye wa Nakuru anawaambia alikula muffin akanunua yogurt. Yogurt, Kapunye wa Nakuru, yogurt does not resuscitate spinal cord. What resuscitates spinal cord is having a world-renowned spinal cord injury neurosurgeon specialist. You should have thought that. Sio kwenda kununua two muffins. Kwani yeye ni Yesu? Ukapunye kanakuru kanakuanga Yesu, kananunua two muffins and one yogurt. Ni kama Yesu vile alienda akaambia watu wampatie two fish. Yesu alifanya nini? Yesu alienda akaambia watu nipatie two fish anga na one anga. Yesu aliitisha muffin. Kwani aka kapunye kanakuru kanakuanga kanajifanya Yesu? Aka kamtu kanakuanga crazy. Na vile kalikuwa kananiombea bwanangu akufe.
Halo, halo,
Hi Zoe.
naweza kuongea kidogo alafu nishuke.
Of course baby, ongea.
So kwa hiyo live ya Don, hao watu walikuwa kwenye hiyo WhatsApp group because kuna WhatsApp group iliformiwa, alafu kwa hiyo WhatsApp group 'cause waliona in case kama wanakuja kuchanga kwa live.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.